Hello, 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 hello. Nikukaribishe tena katika siku nyingine ya leo. Tunaendelea na somo letu zuri la linalohusiana na mtu hataishi kwa mkate tu. Na kama ulinifuatilia vizuri kwenye vipindi vilivyopita, nilizungumzia kwamba mkate kibiblia inamaanisha yale mambo tunayoyapigania. Wakati mwingine tunapigania kupata mambo fulani, tukitegemea ndo yatatupa heshima, tukitegemea ndo yatatupa kibali mbele za watu, tukitegemea ndio yatatutambulisha, yatatupa utambulisho, mfano fedha, mali, mashamba, magari, elimu za kutosha, ili tujione kama tuko perfect, tumekamilika katika jamii zetu zinazotuzunguka, kwa wazazi wetu, kwa watoto wetu. Hii ndio Biblia inaitwa mkate. Sasa Biblia inasema hayo yote tunayopigania kuyatafuta sio mambo ambayo ndio yatatusaidia kuwa na utoshelevu wa Mungu ndani yetu. Utoshelevu wa Mungu ndani yetu unakuja kwa sisi kupokea kutoka kwa Mungu. Hauji kwa sisi kufanya ili kupata utoshelevu. Utoshelevu haufanyii kazi. Yaani ule utoshelevu wa Mungu, God's abundance, ile hali ya kuona Mungu amejaa ndani yako, ile hali ya kuhisi kukubalika mbele ya Mungu, haitokani na mikate yetu, haitokani na vitu ambavyo tunavifanya ili kumpendeza Mungu. Sasa leo nataka nizungumzie ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu katika engo nyingine tofauti ambayo nadhani nitakuwa sijaielezea katika section zilizopita za video katika hii playlist ya mtu hataishi kwa mkate tu. Nataka nizungumzie katika eneo la mahitaji matatu ya mwanadamu. Wanadamu tuna mahitaji makuu matatu. Ukiachana na yale ambayo tumejifunza katika sayansi kwamba kuna uhitaji wa maji, kuna uhitaji wa chakula, sehemu ya kulala na mavazi, kuna mahitaji ya ndani matatu makuu. Hitaji la kwanza ambalo sisi kama wanadamu tunalo ni hitaji la kupendwa. Tunatamani sana kupendwa, lakini pia tunapenda kuwapenda wengine, lakini pia na sisi tupendwe. Lakini hitaji la pili ni hitaji la kuhitajika. Tunapenda sana watu watuhitaji. Ndio maana ukiona kuna mtu anakwambia "I need to be with you," unafurahi. Ninatamani ningekuwa na wewe, ningekuwa na wewe na kusikiliza. Yaani sisi wanadamu tunapenda kuhitajika, kuhitajiana. Hiyo ni ya pili. Lakini hitaji la tatu, tunapenda kuthaminiwa. Tunapenda watu waone thamani yetu. Sasa ni vizuri kwanza tukawa na msingi kwamba haya mambo yote matatu Mungu amedili nayo, ameshadili nayo kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo Mungu ameonyesha kutupenda. Lakini pia kupitia Yesu Kristo Mungu ameonyesha kwamba sisi ni wa thamani kwake. Hata kuacha sehemu ya utukufu wake na kuja kututafuta hapa duniani ni kuonyesha kana kwamba amekuja kutafuta dhahabu iliyokuwa imepotea. Lakini pia kutuhitaji. Mungu anatuhitaji tuwe na ushirika naye, na ndio sababu anawastia watu hata kufungua makanisa, kufungua sehemu za ibada, kufungua huduma mbalimbali kwa ajili ya kuwa na fellowship, ya kuwa na uhusiano na watu. Sasa tusipokuwa na msingi huu, tutajaribu kuishi kwa mkate katika maana ya kwamba tutajaribu kufanya vitu fulani ili watu watupende, tutajaribu kufanya vitu fulani ili watu watuone tuna thamani, na tutajaribu kufanya vitu fulani ili watu watuhitaji. Nataka ujue kitu kimoja kwamba Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, na wewe ni wa tofauti na wa kipekee. Hajawahi kuwepo mtu kama wewe duniani na hatatokea mtu kama wewe. Kwa hivyo hakuna namna, hakuna haja ya kuwapendezesha watu badala ya wewe kuishi vile ambavyo Mungu amekuumba. Mungu amekuumba tofauti, amekuumba na hiyo personality tofauti. Na Mungu anataka kujiexpress, kujionyesha katika dunia kupitia upekee wako. Kwa hiyo unapokataa upekee wako ili uwapendezeshe watu wengine, ni sawa sana unakataa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Pengine wewe ni mtu mwenye hulka ya kuongea sana, na watu wamekuwa wakikwambia, "No, stop talking, acha kuongea ongea sana." No, that is God's expression. Hiyo ni namna ambavyo Mungu anajionyesha kwa watu wengine kupitia wewe. Kwa hivyo ningependa nikutie moyo asubuhi ya leo ndugu yangu. Acha kuishi katika hali ya kuhangaika kuwapendezesha watu. Acha kuishi katika hali ya kuhangaika kutafuta kupendwa. Be the real you, uwe kama vile ambavyo Mungu amekuumba.
Na Mungu atakukutanisha na watu ambao they were destined for you, waliumbwa kwa ajili ya kuwa karibu na wewe. Kwa hatuna haja ya kustruggle kutokuwa vile ambavyo tumeumbwa tuwe, kwa minajili ya kutafuta kupendwa, kwa minajili ya kutafuta kuhitajika, na kwa minajili ya kutafuta kuthaminiwa. Mungu ametuthamini kupitia Kristo Yesu. Mungu ametupenda kupitia Kristo Yesu na anaendelea kutupenda na atatupenda zaidi na zaidi, lakini pia Mungu ametuthamini na anatuhitaji kuwa na ushirika naye. Ubarikiwe sana ndugu yangu na asubuhi njema.